Yes, kwa upande wangu mimi naona ni zoezi zuri kwa sababu itasaidia kwa upande wa kina mama, wazee lakini pia watoto. Kwa sababu wamekuwa wanapitia changamoto mbalimbali kwenye masuala ya afya lakini pia malipo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tu mimi ningeomba serikali iweze kuhakikisha kwamba hawa wazee lakini pia wamama na watoto wanapokwenda mahospitalini wapate huduma hii kwa jinsi ambavyo wameipanga na kwa usahihi lakini pia kwa haraka, kuepusha zile rongorongo, lakini pia unakuta mzee amefika pale foleni, mambo mengi, waepushe hivyo, lakini pia zoezi liweze kwenda sawasawa kama ambavyo wenyewe wametarajia liweze kufanyika kwa wananchi.
Naona ni jambo jema, lakini how about sisi vijana ambao tunajitafuta, sawa? Na pia hizo bima nimesema ni kwa wazee, wajawazito na watoto. Je, kuna exception yoyote kwamba kuna baadhi ya magonjwa watatibiwa na magonjwa mengine hatatibiwa? Waweke wazi kitu tujue.
Naona ni kitu sahihi kwa sababu kinaenda kumgusa Mtanzania mmoja mmoja, tofauti na kipindi cha nyuma ulikuwa ukiwaza swala la hospitali, mtu mwenyewe anahofia kwanza ni gharama inakuwa ni kubwa sana, lakini kwa hivi 150,000 kwa familia nzima, kwanza ni affordable. Ambayo
Wamejitahidi kuzingatia kaya ambazo ziko maeneo ya vijijini ambazo zinakuwa hazina fedha za kutosha kuweza kupata huduma za kiafya. Kwa hiyo nimeiangalia na nikaona bei imepunguzwa mpaka 150,000. Ni mwanzo mzuri, na tunategemea kuwa na package ambazo zitasaidia kila kaya kupata bima, lakini pia issue sio bima tu, kupata pia huduma ambazo zitakuwa bora kwa kila kaya kuweza kuendelea kuwa na afya njema. Yeah.
Mimi kama binti naona huu mpango ni mzuri kwa sababu pia inatupa wasaa mzuri, lakini pia inatuondoa hofu kwa sababu mimi ni binti ambaye naelekea kuwa mama ama kuwa mjamzito. Kwa hiyo naona huu mpango ni mzuri kwa sababu hapo awali tumetazama namna ambavyo wajawazito ambavyo walikuwa wakiteseka, wakipitia changamoto mbalimbali, especially pale ambapo wanaenda kujifungua. Kwa hiyo nadhani serikali imekuja na mpango mzuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inafanikisha hili kwa upande wa wajawazito, kwa upande huo wa wanawake wajawazito.